Leo tunaangalia uhaba wa maji, kwamba sababu ya uhaba wa maji, lakini pia nini kifanyike. Wahusika nini kifanyike. Na ukiangalia Asha, swala lazima la uhaba wa maji si kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake.
Na sehemu nyingi.
Nimejaribu kufuatilia kilio hiki cha maji ni nchi nzima, yani sehemu mikoa mingi sana iko hivyo, watu wanalalamikia maji. Sasa hii ina kwa haraka haraka tunaweza kusema kwamba inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, umeelewa? Mfano tu jua kali, vyanzo vya maji vinakauka, lakini pia tulisema chanzo kingine kufanya shughuli za kibinadamu ya uharibifu katika vyanzo vile vya maji, na sababu zingine labda watu wanaweka mifugo na vitu kama hivyo, ndio uharibifu wenyewe tunazungumzia hapo.
Uharibifu.
Lakini pia hebu turudi sasa, nini kifanyike? Mimi ushauri wangu kwa serikali, kwa sababu ukiangalia tuna miaka mingi sana tu tupate uhuru, tunakimbilia miaka 70 kama sikosei, eh?
Na zaidi inawezekana.
Ehe, kwa hiyo kama tuna miaka mingi sana kuanza kusema tu maji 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 haileti afya na haipendezi kabisa, yani kwamba kila siku kilio kiwe maji maji maji.
Ni kweli.
Ni heri kwamba kama inawezekana tuache shughuli zingine za kimaendeleo, tumalize tatizo moja kwanza ambalo ni muhimu.
Tujue kwamba tunalitatua kabisa.
Yes, mfano kama issue ya umeme sasa hivi tumeambiwa kwamba hakutakuwa na mgao, kwamba umeme uhakika. Ehe. Kinachotokea sasa hivi umeme imekatwa nini, ni
Sera ndogo ndogo.
kurekebisha miundo nguzo zilizooza nini, vitu kama hivyo. Basi turudi kwenye maji, tuangalie yani tuweke mtandao wa kitaifa ambao maji kwamba vyanzo vipo, Ziwa Victoria lile linatoa maji, umeelewa? Hata wataalamu kama inawezekana, hata bahari pia inaweza maji ya bahari wakayasafisha kayana chumvi nini, tuwekeze, yani tuache shughuli zingine kwanza ambazo hazijaanza zile tunasema ambazo zimeshaanza ziendelee, lakini mpya tuziache, tupatize.
Ziendelee. Kwamba tusianzishe miradi mpya ikiwa kuna jambo ambalo ni janga linasumbua, kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba tatizo la maji ni la muda mrefu sana, na hata likiwa solved ama likiwa linatatuliwa kwa baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine inakuwa bado shida iko pale, hasa hasa tukienda Fadhili, tukisema tutoke twende vijijini huko ama pembezoni kabisa, ama hali ni mbaya.
Hali sio nzuri.
Kuna watu ambao wanatumia maji aisee, hata wewe ukifika unajiuliza kwamba hawa watu wanaishije?
Wanaishi vipi?
Maji ni machafu, lakini hayo maji yule ambayo wewe unaona ni machafu, wenzio ndo wanayokunywa, kiasi kwamba tayari mpaka matumbo yao ama mifumo yao ya imeshakuwa kwamba imezoea unalazwa, lakini kwa wao haiwapi shida, kwa sababu ni kitu ambacho tayari wameshazoea.
Kwamba wewe ukisema unywe yale maji na unaharisha na kulazwa kabisa yani. Wanakuwa wanadhaliwa, wanatumia maji hayo mpaka wanakuwa mpaka sasa hivi.
Maji yako kama maziwa si maziwa, tope si tope, lakini wanakwambia haya ndo masafi, yaani haya ndo maji yetu masafi.
Ndio masafi.
Kwa hiyo mimi nafikiri umeongea jambo la msingi kwamba kulikoni tuanzishe miradi mingine ambayo ni ya kimaendeleo of course, lakini tuangalie hili ambalo ni muhimu zaidi. Jamani, hakuna kitu muhimu kama maji, kwa sababu ukosefu wa maji baadaye tutakuja kuzusha magonjwa mengi sana, ni nyingi mno.
Kama maji athari zake ni kubwa sana. Ni bora tuwekeze tumalize kabisa tatizo la maji. Hapa nilikuwa naangalia video moja hapa wakati tupata break hapa, kuna dada mmoja Mtanzania anaishi Bulgaria, akawa anaonyesha maji, yani maji yamewekwa tu sehemu, yani unapita barabarani maji ya kunywa. Maji ukiangalia yanatoka masaa 24 hayafungwi, yani hayafungwi, yanatiririka, yanaenda huko, yani kwa sehemu wameweka na vikombe kabisa.
Yanatiririka.
Hiyo bado sio mpya, hata dawa kuna baadhi ya maeneo ukipita yako hivyo. Lakini sasa tunachukulia kwamba yani tunachozungumza mimi ni kwamba masaa 24 maji hayafungwi, yanamiminika tu pale.
Yanamiminika
Yaani yanatoka, hakuna koki ya kufunga na kufungua na kufunga, kwamba yalishatengenezwa hivyo. Na hiyo naambiwa amezungumza hapa ni miaka sijui ya 60 na ngapi toka ilipotengenezwa hiyo miundombinu, haijawahi kukata mpaka leo hii yanatiririka tu hayo maji hayo.
na haijawahi kukata, kwa maana ya kwamba tayari walishajitengenezea kuanzia mwanzo kwamba sisi tunataka kumaliza hili tatizo, basi na sisi hebu tujaribu kufikia huko.
Angalau kwa baadhi ya maeneo basi kuwa kuna upatikanaji wa maji, hata kama sio kutiririka,
Maji hata kama sio kutiririka masaa 24 ya kufunga kufungua, lakini upatikanaji maji yawe ya uhakika nchi nzima, kwa sababu miaka ya uhuru ni mingi sana.
yawe ya uhakika.
Alafu tukiangalia saa hizi hapa kwa tunajivunia tuna SGR, tuna mwendo kasi, lakini maji hatuna.
Tuna maendeleo mengi makubwa, hatuna.
Huo ndio ukweli, maji hatuna, ndio ukweli yani.
Hivi sasa hivi labda nikuulize wewe, unavyoamka asubuhi kwamba mimi nataka kwenda ofisini, ili uweze kuwa hiyo ofisini unatakiwa uamke saa ngapi?
Fanya saa 10 kwa Dar es Salaam saa 10.
Katika hali tu ya kawaida saa 10, ili saa 1 uwe tayari umeshafika ofisini.
Umeshafika kazini.
Sasa niambie, unaamka ndani huna maji. Maji ambapo yanapatikana pengine ni mbali, labda katika masuala katika miundombinu labda ya visima tuseme, ama kuna sehemu, yes, chemchemi kama hizo, uende ukatafute maji uje uoge, then ndio ujiandae sasa kwa ajili ya kwenda kazini.
Uende kazini
Unatumia masaa mangapi? Ama itakubidi uamke saa ngapi?
hapo saa 8 labda ndio unaweza ukawahi.
Saa 8. Unakuja ofisini, unafanya kazi, unatoka ofisini saa ngapi?
Na hata usikie hata hiyo kazi yenyewe huwezi kufanya kwa kurelax vizuri, unawaza nikirudi nyumbani maji napata wapi?
Yaani
Hamna maji.
ndio hicho ambacho nataka kuona, najaribu kukifikiria kwamba unapofika ofisini tayari kwanza umechoka, umeamka saa 8, kumbuka. Na hiyo saa 8 yenyewe umeenda umehangaika kuhangaika na mindoo, midumu, minini, afu ni mbali, umetembea pengine mbali mrefu, huna chombo chochote cha usafiri, unatumia tu nguvu zako mpaka unafika nyumbani, ujiandae, uanze kwenda ofisini. Ukifika ofisini, niambie utendaji unakuwaje?
Hauwezi kufanya kazi vizuri.
Yaani huwezi kufanya kazi kwa ufanisi kabisa, umechoka,
Kwanza umechoka, umewahi kuamka, umeanza kujitafuta maji, umeshachoka. Yaani kabla hujatoka nyumbani ushachoka. Hiyo kazi huwezi kufanya vizuri, wewe unakuta ndio unasinzia kwa sababu umeamka muda mbaya, tafuta hivyo, na pia unawaza sasa nikirudi nyumbani maji ya kwa napata wapi?
muda mbaya, unawaza. Yaani unatoka ofisini unaanza kuwaza hivi, mimi naenda kupata wapi leo maji? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba madhara ya ukosefu wa maji ni makubwa, athari zake ni pana sana. Ukizungumza tu unaona ni swala ambalo la kawaida tu, maji tu maji, lakini ukija kufuatilia kiundani zaidi sehemu ambazo yani kuna adha kubwa sana ya maji, kuna athari kubwa sana na kuhakikishia.
La kawaida sana, yeah. Ni kweli, ni kweli. Okay, basi mimi nadhani wahusika watakuwa wametusikia na watalifanyia kazi. Tuwashukuru sana wasikilizaji wetu kuanzia pale 12:30 katika asubuhi yetu ya Big Bros Radio.
Yeah, ninaamini hivyo na ninaamini ya kwamba basi msikilizaji ume